Nataka nikutie moyo mtu mmoja hapa
And I want to encourage one person here,
ambaye umewahi kupitia wakati ngumu
a person that has been through a hard time,
au unapitia wakati mgumu.
Or a person that is going through a hard time.
Nikwambie kwamba ina faida sana hizo wakati ngumu ambazo mtu anaweza kupitia kwenye maisha yake.
Let me tell you that those hard times are very useful that a person may go through in their life.
Wakati ngumu zina faida.
Very hard situations have their uses.
Na mara nyingi watu wanajiulizaga
And many times people ask themselves
kwamba yani mtu wakati unapitia kipindi kigumu fulani hivi,
that when you're going through a very hard situation,
unakuwa unajiuliza hii hali wengine wanapokuwa kwenye hali kama ya kwangu wanafanyaga nini?
you'll be wondering what others do when they're in the situation like the one you're in.
Na unajiulizaga naweza kutoka kwenye hii hali namna gani?
And you start wondering, how will I get out of this situation?
Na mara nyingine unaweza ukafikiri kwamba yani ni Mungu anakuadhibu kama vile ni fimbo ya Mungu.
Sometimes you might think that you're being punished by God.
Lakini acha nikuambie kwamba kuna faida pia ya kupitia wakati ngumu kwenye maisha.
But let me tell you that there is also advantages of going through hard times in life.
Naomba tusimame tusome Biblia kwenye kitabu cha Mhubiri.
I'm going to request us to stand and read from the book.
Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza, ninasoma kwa jina la Yesu. Kwa kila jambo kuna wakati wake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia. Amen. Biblia iko naongelea hapa wakati mbalimbali ambazo zinaweza zikafika katika maisha ya mtu.
The Bible is talking here about the different times, different seasons that can reach in a person's life.
Na kila binadamu katika maisha yake
And every human being in their life,
ana wakati ambazo zinakuja katika maisha yake.
they have times that come in their life.
Hata kama mtu anaweza sema yeye ni tajiri sana,
Even if a person may say that they are very wealthy,
lakini huyo tajiri pia naye ana wakati zake ngumu.
but that rich person, that wealthy man also has his hard situation.
Kwa hiyo usione mtu anacheka,
In other words, don't see someone laughing.
usione mtu yuko na furaha ukafikiri kwamba yeye anakuaga tu na furaha siku zote.
Don't see someone happy. And then you think that they are always happy.
Lakini ujue kwamba kila mtu ana wakati ambazo anaweza kafurahi na wakati ambazo anaweza lia.
What you should know is that everyone has a time when they may be happy and times when they may cry.
Haleluya. Na kitu kingine mimi nataka unoti vizuri
And another thing that I want you to note very well is that in life,
kwamba katika maisha wakati ukiwa unapitia kipindi fulani,
when you're going through a certain situation,
kwa mfano unapitia kipindi cha shida,
for example, you may be going through a situation of hardship,
wakati unapitia kipindi cha mateso,
a situation of suffering.
nataka nikuambie kwamba ujue ya kwamba kuna kipindi kingine kinakuja baada ya ile mateso.
I want you to know that there is a situation that is coming after that suffering.
Na wakati pia unakuwa kwenye kipindi cha furaha,
And now when you're also in a situation of happiness,
usije ukadanganyika ukafikiri kwamba ndio utaendelea kufurahi kila siku.
do not think that that is how you'll continue to be happy every day.
Yaani uwe unajiandaa tu kwamba kuna wakati fulani shida itakuja tu, yani kuna uchungu fulani utakuja tu.
In other words, always prepare yourself that there is a time when some problems shall come,
Uwe umeokoka uwe haujaokoka,
whether you are born again or not.
uwe wewe ndio pastor una upako yote,
Even if you are the pastor that has all the anointing, irrespective of who you are,
uwe kama wewe ndio nani, nataka tu ujue kwamba katika maisha, hata kama uko kwenye kipindi cha furaha kiasi gani, kuna wakati tu huzuni itakuja.
I want you to know that in life, irrespective of how much happiness you have, there is a time when sadness shall come.
Hiyo ni sheria ambayo hakuna mtu anaweza kapingana nayo.
Those are laws that there is no one can, that no one can argue with.
Wakati wote utakuwa unaishi hapa duniani,
As long as people are living here on earth,
ujue ya kwamba vipindi vyote vitakuja katika maisha yako.
you should know that all situations shall come in your life.
Hata kama leo unaweza sema mzazi ambaye uko hapa,
Now, as a parent that is here,
Najua unaweza ukajitahidi sana kufanya watoto wako waishi vizuri,
you may try so hard to make sure that your children live well.
lakini uko unawafundisha watoto
But you teach your children that.
kwamba kuna wakati fulani hivi
Teach them that there are times that you may fail to get.
unaweza ukakosa. Unaweza omba leo, naomba mama nipe nini, nipe kitu fulani.
The child may ask, I want this or I want that.
Sio lazima kwamba kila siku utapata vile vitu ambavyo unavitaka.
Not like you shall get every time that you ask.
Lazima ikae kwenye akili yako wewe mtoto, leo naweza nikapata, kila siku naweza nikapata, lakini kuna siku moja pia nikikosa tu ni kawaida ya maisha.
It should sit in your head, you child, that sometimes you may ask and get and sometimes you won't get.
Hata kama ni mtoto wa president, lazima umuweke vitu kwamba lazima kuna wakati wa kukoma tu, wa kukosa.
Even if you're a child of the president, you should know that there are times when you shall not have whatever you want all the time.
Haleluya.
Amen.
Nyakati ngumu.
Hard times.
Nataka nikuambie mambo machache ambayo, kitu cha kwanza uelewe kwamba
First thing you should understand
nyakati ngumu zinatokea katika maisha ya kila binadamu.
is that hard times happen in the life of every single human being.
Unajua mtu, kuna wakati mtu unapitiaga kipindi fulani cha maisha,
You know, there are times when you may be going through a certain situation,
unaanza kufikiri kwamba ni wewe mwenyewe tu, yani unafikiri kwamba ni wewe peke yako tu ndio unapitiaga kipindi kigumu.
and then you start thinking that you're the only one that goes through hard times.
Unafikiri tu kwamba yani mimi Mungu tu aliniumbaga tu mimi tu ili tu mimi tu ndio nipate shida, mimi tu.
And then you start thinking that God created me, that me alone, me, I should be the only one who gets problems.
Yaani nataka nikueleze kwamba sio peke yako. Hujui kwamba kila binadamu anapitiaga magumu yake.
You should understand that it is not just you. Every single man has his own problem.
Inawezekana magumu yako ni ya kupata chakula.
Your problem may be getting food,
Lakini mwingine yeye ana chakula,
but another person has food.
magumu yake hana appetite, hana tu hamu ya kula, anagonjwa, anaumwa.
But then their problem is they are sick and they don't have the appetite to eat that food.
Inawezekana shida yako ni ya kupata nyumba,
Your problem may be to get a house, but another person has a house.
lakini mwingine ana nyumba na ana kesi kubwa sana mahakamani inamsubiri, anaweza kafungwa kesho.
Has a house, but when he has a very big case in court and he may be arrested tomorrow.
Inawezekana shida yako unataka uolewe au uoe,
Your problem may be that you want to be married.
lakini kuna mwingine huko kwenye ndoa ana matatizo kule, anajiuliza Mungu, mbona huku kama niko Kalvari huku kwenye nyumba.
But there is another person that is in a marriage and they are suffering in it.
Kwa hiyo tu unoti kwamba matatizo sio ya kwako wewe mwenyewe.
Now,
Kila binadamu lazima anapitia kipindi chake cha matatizo.
what you have to notice is that every single human being is going through their own problem.
Ukijua hicho kitu, unaweza kujipa moyo ya kwamba ni wakati tu,
If you understand that, you may encourage yourself and know that it's just a time, it is just a situation.
kwamba ni wakati wangu wa kupitia hii kitu,
It is just my time. It's just my time to go through this.
kama mwingine naye alivyopitia ya kwake.
Just like every other person is going through their own.
Kuna muda unaweza kaelezea mtu matatizo yako,
There are some times when you may tell a person your problems,
ukawa unamwelezea matatizo, ukawa unamwelezea,
and while you're telling them your problems,
alafu umpate sasa wakati ya kumsikiliza naye akuelezea kwake.
now you get a time to listen to his problems as well.
Atakueleza maprobleme zake, wewe mwenyewe utasema mimi hata nina nafuu, mimi sina shida, wewe ndio una shida kweli kweli.
He shall tell you problems. And then you'll realize that, okay, you're not the one with the problem.
Yule ambaye unamwaziaga hana matatizo, yani ukisikia matatizo yake
That person that you think has no problems, if you listen to their problems,
utapiga magoti usiku, utasema Mungu asante sababu unanipenda kumzidi yule mtu.
you shall kneel down and say, thank you, Lord, because you love me more than the other person.
Kwa hiyo usiwahi kutamani mtu hapa duniani.
That's why you should not envy anyone here on earth.
Kila mtu ana challenge zake.
Everyone has their own problem.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo la pili,
The second thing,
jua kwamba wakati ngumu ya maisha,
understand that the hard times of
au sio kwamba kila wakati ngumu ya maisha
that it is not every hard time in life
inamaanisha kwamba ni vita vya kiroho.
that it is a spiritual battle.
Sababu kuna watu wameshakuwa na wana traumatism fulani hivi kwenye akili zao.
Some people have a certain level of trauma in their mind.
Yaani kuna mtu ambaye yani anafikiriaga tu kila kitu, anaonaga shetani sehemu zote.
They see the devil everywhere.
Ukiona tu shida fulani unasemaga tu ni shetani, ni mapepo.
If you see a small problem, you start saying those are demons, that is witchcraft.
Katatizo fulani unaona tu kwamba ni vita vya kiroho.
Every small problem, you think that it is a spiritual battle.
Hiyo ni tatizo.
It's a problem.
Kuna matatizo mengine ni ya kawaida, ni natural.
Some problems are natural.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna matatizo mengine sio kwamba tu ni ya kiroho, ni sheria ya dunia tu.
As some problems just happen because of the nature of the world, it is
Kwa najua tu kila shida yote ikitokea kwenye maisha yako tu ni walozi tu wanakuroga tu, wanakuroga tu.
You start praying and you start thinking that you are being bewitched, that it is witchcraft.
Uko unapika chakula,
And when you are cooking,
uko busy sana na simu yako, uko busy sana na simu, alafu chakula kinaungua kule kwenye moto.
you're cooking while busy on your phone. Now the food gets burnt.
Unaanza kukemea tu, hii ni mashetani tu, hii ni mashetani.
Then you start saying, this is the devil, this is the devil.
Kuna mashetani gani pale? Kuna mashetani gani?
Which kind of demons are those?
Uko unafanya kazi, unafanya biashara kwa mfano.
If you are working, for example, when you're doing a business, when you're selling in a shop,
Uko unauza kwenye duka, unauza kwenye duka. Alafu customer anakuja. Customer anakuja kwenye duka lako.
and then a customer comes to your shop,
We badala ya kumkaribisha, karibu.
instead of welcoming the customer and say, oh, look at the good things here,
Angalia vitu vizuri hapa. We uko busy na simu tu, uko busy, hauongeleshi hata makastoma wako.
you remain busy on your phone, you don't talk to
Alafu siku inaisha, haukuuza, haukufanya biashara ile siku.
Now the day ends when you've not sold anything.
Unaanza kusema hii ni vita tu, yani pepo ya umaskini inanifuata.
Then you start saying that this demon of poverty is following me.
Unaona kama wewe ndio matatizo.
You should see that you're the problem.
Ulishindwa kutimiza kazi yako ambayo unatakiwa kufanya, unaanza ona mashetani sehemu ambazo haziko.
You fail to do your responsibility. Now you start seeing demons where they are not.
Ambia jirani yako, pona hii traumatism uko nayo kwenye kichwa chako.
Tell your neighbor, heal from that trauma.
Mwambie tena, kila kitu sio vita.
That and everything, not everything is about.
Kuna vitu vingine ni kawaida tu, haiko, sio kwamba ni vita.
Some things just happen. They are not battles.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Nikwambie jambo la mwisho, mengine nitaendelea kesho.
Let me tell you the last thing, the rest I shall continue tomorrow.
Nyakati ngumu za maisha
The hard situations in life,
inatufunulia mioyo ya watu ambao wanatuzunguka.
they reveal to us the hearts of the people around us.
Yaani ili ujue mtu vizuri vizuri, ujue position ya mtu kwako,
In other words, in order to truly know a person, to know their position in your life, get a problem.
upate shida, ndio utajua nani wako wa karibu.
That's when you shall know who is your person.
Kuna watu tunaamini ya kwamba ni watu wetu wa karibu.
There are some people that we believe that they are close people.
Kuna watu unajua kwamba yani nikipata shida yani fulani hawezi kosa kunisaidia.
There are some people that we know that if I get a problem, so and so will not fail to help me.
Kuna watu unajua kwamba yani fulani yani ni best yangu, best yangu, yani yule ni mimi, unasemaga yule ni mimi.
There are some people that you know that that one is my best friend, that one is me.
Lakini nikwambie, utajua wewe, utajua yule mimi wako siku utapata shida.
But let me tell you, you shall know that person the day you shall get a problem.
Haleluya. Pia mtu unampa nafasi ya kulala,
You help a person, you give them shelter,
unampatia pesa ya transport kila siku, unampa chakula kila siku.
you give them transport money daily, you give them food daily.
Mwingine unamlipia tiketi, anakuomba capital ya biashara, nisaidie nifanye hivi, unampa,
Someone asks, they ask for capital to start a business, you give them.
anafanya na business, anafanikiwa.
They do a business and they even be blessed in it.
Mwingine anaumwa, anakupigia simu saa 7 usiku,
They get sick, they call you at 1 a.m. in the night.
hakuachia hata muda wa kulala, unamsaidia.
They don't let you sleep, you go and help them.
Na wewe unakuwa unaishi unajua kwamba yani na mimi siku nitapata shida fulani atanisaidia.
And then you believe it, knowing that when I get a problem, so and so will help me.
Unakuja kushangaa kwamba wakati unapata shida, yule uliokuwa unamtegemea ndo anakuwa wa kwanza kukucheka.
Now you get surprised that when you get a problem, that person that you are counting on is the first that laughs at you.
Anaanza sema sasa ulikuwa unajiwazia.
Start saying, oh, he was so proud
Wakati ulikuwa na gari haukuwa unanipa lift, leo imekufikia.
that when you had a car, you didn't give me a lift.
Hey. Ulikuwa na pesa, ulikuwa unajivuna, ulikuwa unapita pita ya usalimianage.
Now you had money and you used not to say hi.
Mungu anakukomesha.
That God has shown you.
Yaani yeye anafanya sherehe kabisa, naona kama vile Mungu amekupiga.
Now for him, he starts celebrating, feeling like God has hit.
Utajua mtu wako wa kweli anayekupenda kweli kweli wakati utapata shida.
You shall know your person, the person that truly loves you, the day you shall get a problem.
Kwa hiyo Mungu anaweza karuhusu shida zikuje kwenye maisha yako ili akuoneshe watu gani wamekuzunguka.
In other words, God can permit problems to come to your life so that he can show you the people that are surrounding you.
Angalia jirani yako.
Look at your neighbor.
Si ni rafiki?
He's a friend,
Ni ndugu.
a brother.
Lakini huyo ndugu anaweza kukuacha siku nyingine tu ukiwa na shida.
But that brother can leave you one day if you get a problem.
Ayubu alikuja kujikuta mke wake
Job, he found himself in a situation where his
waliagana naye pale kwenye wanasema nitakupenda wakati wa shida na raha,
wife that made promises and said, we shall love you
nitakupenda kwenye magonjwa na kwenye afya,
I shall love you in sickness and in health.
nitakupenda hata mvua ikinyesha, hata jua ikiwaka sana, nitakupenda tu,
That I shall love you whether it rains or shines.
nitakupenda, nitakupenda, nitakupenda.
That I shall love you, I shall love you.
Siku ile matatizo ilikuja, akaanza kusema yeye, yani wewe usimalize tu vitu wenyewe, si Mungu tu viishe.
That day when problems You say, just curse God so that you may.
Yule ambaye angemtia moyo,
That person that is supposed to encourage,
yule ambaye angemwambia basi tu Mungu atatusaidia,
a person that was supposed to tell him that don't worry, God shall help.
ndio alikuwa hapa kwa ajili ya kumvunja moyo.
She was the one that was there to worsen the situation.
Wavunja moyo, uombe tu Mungu shida isifike,
Discourage us. Just pray to God that that time doesn't come.
lakini Mungu ataruhusu ifike ili ujue nani ni nani.
But God shall let that moment come so that you know who is who.
Bwana sifiwe sana.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Rafiki mzuri wa kweli
A good friend, a true friend.
utamjua wakati zote za maisha.
You shall know that true friend
Ukiwa umefanikiwa utajua rafiki wa kweli.
when you have been blessed. You shall know that
Unajua kuna watu wengine wanakuaga na wewe sababu ungali chini,
there are some people that are still with you because you're still down.
sababu anajua mko sawa sawa tu ndio anakuwa rafiki yako.
Because they know that you are equal, that's why they are your friend.
Siku ukianza kupata ataanza kukuonea wivu.
When you start to get, they shall start being jealous.
Kwa hiyo mtu anayekupenda utamjua pia wakati ambao unafanikiwa, huyu anafurahi.
In other words, a person that loves you, you shall know it when you be blessed.
Wakati umepata channel fulani, unasikia anafurahi, pale utajua huyu ni wa kweli.
When you get an opportunity and then they are happy for you, you shall know that this is the person.
Kuna mtu mwingine anapendaga tu yeye akuwe juu.
There are people that want that only them should be up.
Anapenda tu wakati wote wewe ukiwa unahitaji ukuje kwake, nipe, nipe, ukuje tu kumwomba msaada kila siku.
A person that enjoys you begging from them every day.
Akiona haumuombe tena, unaanza na wewe kupata, unaanza na wewe kufanikiwa,
When he sees you stopping the begging,
utamjua kama alikuwa anakusaidia kabisa kwa roho njema au alikuwa anakutumia.
you shall know if they were helping you with a because he hoped that I shall always beg you.
Usipende sana mtu ambaye anapendaga tu kukusaidia kila siku.
Do not just love a person that enjoys just helping you.
Penda mtu ambaye anafanya kitu ili na wewe ujibebe mwenyewe, usikuwe unamtegemea.
You should always love a person that wants to see you also thriving on your own.
Wanasemaga mtu ambaye anakupatia samaki kila siku
They say a person that gives you fish every day,
hakusaidii sana.
he does not help you.
Lakini mtu akikufundisha kuvua samaki
But if he helps you to fish them, he is helping you.
amekusaidia sana ule. Kwa hiyo mtu asikusaidiake sana, no.
A person should not overhelp.
Akuwezeshe na wewe uwe msaada kwa watu wengine.
He should make you also be a helper to other people.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo raha pia inaonyeshaga nani ni rafiki.
In other words, even happiness shows who is a friend.
Siku